Msingi, mimi huwa nawaambia watu, ukihudhuria kanisa ukaona lina mafundisho yatakayoweza kubadilisha maisha yako, tulia hapo. Huko huko tulia. Hata ushirika wangu naambia hivyo. Kama unaona hapa mafundisho haya hayakuletei kubadilika, tafuta kanisa ambalo litakupa mafundisho yatakayokufanya ubadilike. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna wengine unakuta wanaondoka, na mimi nawaambia ukiondoka hapa utapakumbuka. Utapakumbuka. Tutakutana huko mbele, miaka mbele, tukiwa tunaendelea kushine tu, wewe uko pale. Kuna mwingine akaja wakakaa pale, nikaendelea kusimama nao kuwa support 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 kutoka mahali fulani, nikawaachia kidogo, kuwaachia kidogo, wakakimbia. Kukimbia, wamekwenda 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 wamekwenda. Hawajui mimi niko na wasapoti ili wasimame, Mungu abadilishe maisha yao. Walifikiri na wasapoti ili niwasaidie maisha yao yote, niwe nawasaidia. Yaani mimi nikupe hela tu maisha yote, nikupe hela kila siku. Haiwezekani. Nikikusaidia kwa hali ngumu leo, na maana usimame kanisani mpaka utoke, baadaye uwe na hela mwenyewe uwasaidie na wengine wenye hali ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yeye wakawa wanielewe. Baada ya kuwa nimekata kanisani pia wakaacha. Wakaenda wakaenda wakaenda, walipoona kuna matatizo yamewatandika wakarudi. Kurudi kukaa nao kidogo, wakasema baba, najua tulikosea. Naambia ni kweli, mmejijua eh? Sawa. Kwa hiyo sasa hivi ni nini? Oh, mimi tunaona turudi. Naambia sawa. Nikasema nitaona mnarudi kuchukua hela au kurudi kanisani. Nikasema nitaona hao. Haya ni kurudi bado. Kurudi nikasapoti na nauli tena. Yaani bado sikomi. Nikasapoti tena nauli. Nione baada ya hapo kitakachofuata ni nini. Baada ya hapo ndio maana nikasema hivi, maisha yako hayatabadilishwa kwa kusaidiwa ndugu yangu. Yatabadilika kwa kusikiliza neno la uzima linalobadilisha maisha yako na fikra. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaondoka, kuondoka. Baadaye sasa akaanza kutafuta na matatizo na uguliwa. Kaambia pole sana, tutakuombea. Bado tena nikapata taarifa hivi karibu tena, simu nyingi sana. Baba, huku imefikia hatua hii. Nikasema Mungu akusaidie. Nikagundua kumbe alirudi mara ya pili ili anitwike mzigo wa mgonjwa, ili nikishauguza yule mgonjwa kishamalizika wakimbie tena. Nikasema safari mnipate, mimi ndege mjanja nimekuwa. Niliwaambia wakati wanakuja mwanzo, niliwaambia kabisa, hapa kanisani ukikaa tutabebeana shida zako tutazibeba, lakini hatutakubali wewe ubweteke. Tunakuinua ili usimame. Kwa hiyo wao wakaweka hali, yani sikiliza, mbaya sana. Kama unataka upewe hela badala ya maarifa, hutakuja kufanikiwa. Ukombozi hautokani na wewe kupewa hela. Ukombozi wa kweli ni kupewa mbinu za kupata pesa. Bwana asifiwe. Mbinu za kuweza kuyashinda magonjwa, mbinu za kuweza kushinda nguvu za giza. Ukombozi wa kweli uko hivyo. Ukombozi wa kweli sio kupata maombi. Narudia, maombi, maombi, maombi tu kila siku sio ukombozi wa kweli. Ukombozi wa kweli ni wewe kujua jinsi ya kuomba ili shetani asikuguse tena. Bwana Yesu asifiwe. Ni kufundisha imani ikujae uweze kuomba hata miujiza itokee, usitegemee tena kuombewa. Sasa unaona hatari ya kutegemea maombi kila siku. Watu wanakwenda kuuziwa chumvi kwa gharama kubwa kabisa, alafu kupona hawaponi, wanateseka, wako vile vile. Yaani ingekuwa Dar es Salaam biashara ya mafuta na chumvi na maji ni ya kweli, wote wanaotumia mafuta na chumvi na maji ndio wangekuwa matajiri wakuu Dar es Salaam. Lakini bahati mbaya unakuta wa mataifa wasiotumia chumvi na maji wanafanikiwa. Wao wako pale wanalia tuna chumvi zao na wanaendelea kutumikishwa tu. Imani za kipumbavu kwenye akili zao zimewaua. Kuna wengine wana kazi ya kufundishana ushetani. Yaani kila siku wanafundishana, ukiona jani ujue jini, ukiona jani limekaa rangi pepo. Sasa mtu anakaa nyumbani ana hofu. Kila akiona jiwe ghafla alikuwa hajaliona limetokea juu. Mchungaji alisema kabisa unaweza kukuta kitu hujakiona pengine wewe pepo, kwa jina la Yesu, pepo, pepo. Yaani kila kitu anachoona anakemea, pepo, michanga ataikemea, majani atayakemea, miti atayakemea, kila imani za ajabu za kipumbavu kabisa. Wakati neno la Mungu limenyooka linasema wazi kabisa kwamba kila mtu anataka kufanikiwa atulie na Mungu, awe mwaminifu kanisani, afanye ibada, atoe sadaka, aisemee sadaka yake, Jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama vile ambavyo Petro aliambiwa yeye yu kama mwamba, wewe ni kama mwamba, wewe ni kanisa. Milango ya kuzimu, milango ya magonjwa hayawezi kukutawala, hayawezi kuishi na wewe, hayawezi kukutawala. Milango ya umaskini, kama kuna mtu anakudanganya utakuwa maskini kwa sababu umemfuata Yesu, mwambie subiria kidogo, usiwe na haraka, subiri kidogo, utanielewa. Mwambie tena, mwambie kabisa ukiwa umejaa upako, mwambie hakuna neno, hakuna neno, ni leo hii, nisubiri kidogo, nipe muda kidogo. Kuna mwimbaji mmoja ananifurahisha sana. Juzi nilikuwa nikimtazama nikafurahi sana, nikasema mwimbaji wewe, nilikuwaga na kusikiliza wakati huo na hali ngumu kweli. Anaimba hivi, anasema my tomorrow must be greater than today. Kesho yangu itakuwa kubwa kuliko leo. Sasa anasema nyinyi mnaoniuliza, anasema yaani msipate shida, check me tomorrow, check me tomorrow. Yaani leo msio na shida na mimi, nitazameni kesho, nisubirini, mtaniona kesho yangu. Mna haraka ya nini? Yaani lazima uishi kwa imani na matumaini, huku ukiwa unajifunza neno la kweli, unajifunza mbinu mbalimbali za kwenda kupenya kwenye maisha. Kupata pesa ni upako pia, kutafuta pesa ni upako. Yaani sikiliza, yaani kujifunza namna ya kutafuta pesa ni upako. Ibada zako zitalinda hiyo baraka yako, sadaka zako zitalinda hizo baraka zako, lakini kuzipata baraka ni wewe kutoka na kwenda kutafuta. Lazima ukatafute. Atafutaye atapata, si ndio? Kwa jina la Yesu. Ukombozi wa fikra utakufanya uwe huru. Unateswa na magonjwa, utajua magonjwa yanatesa kwa sababu gani na yataondoka kwa njia gani. Kama yalikuja yataondoka. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ulizaliwa na afya, kuzaliwa na magonjwa, si ndio? Ngoja nikuulize swali. Unapopokea wageni ambao hujawaalika, kwani kukaa na wewe ni lazima, si mpaka utake? Narudia tena, kama umepokea wageni ambao hujawaalika, kupokea utawapokea, lakini kukaa hapo zinategemea na wewe unataka wakae ama waondoke. Na kuthibitishia magonjwa ulionayo, kama unataka ukae nayo ndio yatabaki, lakini kama utayakataa, Biblia inasema chochote utakachosema no kitaondoka, hakitakaa kwa jina la Yesu, kitasambaratika. Kama unataka ukae nayo, ukisema ndio ndio. Kwenye kitabu cha Mithali imeandikwa kabisa, nadhani Mithali 18 mstari kama wa 20, 19 na 20 pale, Mithali 18, 19, 20, kama si Mithali 20 pale, nadhani kati ya Mithali 20 au Mithali 18. Anasema mauti na uzima umo katika uwezo wa ulimi wa mtu. Yeye aupendaye atakula matunda yake. Yaani kuwa katika hali hiyo ni wewe mwenyewe jinsi ambavyo ulikuwa unatumia kinywa chako na akili yako. Ukiamua kutaka kesho nibadilike, kuanzia leo unabadilika, alafu maisha ya kesho yanabadilika. Leo ukibadilika wewe na maisha kesho yanabadilika katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kubadilika ni guarantee, ni vile unavyoamua. Kila utakavyoamua. Leo biashara umeona haiendi vizuri, lazima uchunguze nini kinafanya isiende vizuri. Kesho badilisha staili na biashara itabadilika, na wateja watabadilika, na mapato yatabadilika, na maisha yatakwenda kwa jina la Yesu. Kama ulaji wako umesababisha magonjwa, badilisha ulaji wako, anza kula vyakula bora, anza kula vyakula tiba, na maisha yako na afya itaanza kurudi. Lakini kama umeambiwa ndani yako bwana mafuta yamezidi na kuletea shida, na wewe bado unafakamia mafuta, unalitaka hilo tatizo. Kisa eti unaomba unasema nitaombea. Nani kakwambia maombi yanafanya kila kitu? Nani kakwambia? Maombi yanafukuzaga mapepo, majini, uchawi, nguvu za giza, magonjwa ya kichawi, matatizo ya kichawi. Lakini matatizo yote ya kawaida ambayo yanatengenezwa kwenye maisha yako hayaondoki kwa maombi, ndugu yangu, utakesha. Yanaondoka kwa maamuzi yako wewe. Unaamua sasa uanze kufanya maisha vipi, uishi vipi, na yenyewe utaona yanaondoka. Kuna vidonda vya tumbo unataka ufunge na kuomba, funga na kuomba uone kama hujakusika. Eti nafunga na kuomba vidonda vya tumbo vipone. Kwani hujajua vidonda vya tumbo vinakuja kwa sababu ya kutokula? Alafu nawe unashinda na njaa. Eti ufunge na kuomba upone. Funga na ujinga wako uone kazi yake.
Baada ya kusema kuanzia sasa nitakuwa nikiamka asubuhi lazima ninywe maji ya kunywa ili kuondoa sumu mwilini, na baada ya hapo nikinywa chai lazima niwe karibu na maji, na nitakuwa nakula kwa wakati, na nitaepuka vitu vichachu ili tiba ianze yenyewe taratibu mwilini mpaka upone. Ndio wenzako wenye akili timamu wanaponaga namna hiyo. Hakuna magonjwa yanayoshindikana kwa Yesu. Iwe ni kisukari kinaponya, kinapona, iwe ni kansa inapona, iwe ukimwi inapona. Wanadamu wenyewe wamegundua tu tiba kawaida tunaweza ikapunguza nguvu ya shida. Mimi naambiaga watu kansa sio ugonjwa. Kansa ni kupungukiwa kwa madini yaliyoweka Mungu mwilini kwenye eneo husika. Kama ni kansa ya damu, damu inaishaisha kila wakati, maanake kile kinachosababisha damu izaliwe ndio kimepungukiwa. Tafuta vyakula vinavyosababisha ile kitu itengemane ikae sawa. Kama ni vitamins, weka vitamins ndani ya mwili. Kula vitu vya vitamins, uone kama maisha hayajabadilika. Wewe una maana ya kutesa. Unajua kabisa una vyakula ni kila vinaweza vikaondoa hii allergy. Unakazana maombi, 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 kula kila kitu. Imani za kipumbavu hivyo zitakuja waua. Zitakuja waua. Watu wanaangamia kwa kukosa maarifa, sio wanaangamia kwa kukosa maombi, sio kwa kukosa sijui wokovu. Wanaangamia kwa sababu maarifa yamekosekana. Siri ya ukombozi wa mwanadamu ni ufahamu wako ufunguke kuhusu Mungu. Fahamu Mungu kwa kina, fahamu neno lake kwa kina, fahamu siri zake kwa kina, fahamu njia zake kwa kina, fahamu maarifa yake kwa kina. Maisha yako guarantee yatabadilika. Lakini kuna roho ambazo kwenye maisha ya watu zimekuwa zina laana, zimepangiwa maisha hayo na mashetani, zenyewe hazibadilikani, zenyewe huwa hazielewi, zenyewe huwa hazibadiliki, haziwezi kubadilika kwa sababu ziko hivyo. Lakini wewe uliye na Yesu, wewe unamfahamu Yesu, kwa jina la Yesu badilisha mtazamo wako, maisha yako yanakwenda kubadilika. Nguvu ya Mungu ipo kwa ajili yako kubadilisha mtazamo. Nguvu ya Mungu ipo kwa ajili ya kubadilisha kile kinachosumbua mwili wako. Nguvu ya Mungu ipo. Sikiliza, kwa neno moja tu, Petro aliambiwa nenda kashushe nyavu. Akasema, lakini nimehangaika muda mrefu sana sijapata samaki. Bwana Yesu asifiwe. Usiniambie kwamba nimeombewa muda mrefu sijapona. Kama tatizo hilo ni la kuombewa leo linaondoka kwa jina la Yesu. Kama tatizo hilo ni la mapepo linaondoka. Kama ni la shetani litaondoka. Kama ni la nini litaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna jambo linashindikana. Naomba usimame pale ulipo. Naomba mwimbaji unipatie wimbo, alafu nitakwenda kufanya maombi. Wale mnatufuatilia mtandao, ni saa ya kwenda kufunguliwa. Baada ya mwimbaji huyu tunakwenda kutafakari ujumbe huu mzuri sana. Ndio maana nikasema lazima niende naye tupate ujumbe huu wakati nakwenda kuachilia nguvu ya ukombozi hapa kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amina. In the mighty name of Jesus. Tupate wimbo. Tupate wimbo wakati tunatafakari. Huu wimbo ni mahubiri tosha. Ni mahubiri tosha yanayomalizia. Ingawa dakika zake 5, lakini zitakwenda kufanya uweze kujua kumbe kila kitu kinapatikana kwenye nguvu ya Mungu na maarifa, na kila kitu kipo ndani ya nguvu ya Mungu. In the mighty name of Jesus Christ. Nataka usikilize wimbo kwa maana ya kuweka tayari moyo wako kwa ajili ya kwenda kupokea yale ambayo Mungu anakwenda kutenda sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya, haleluya, haleluya. Ninakukumbusha tu mtumishi mwenzangu kwamba tumesamehewa dhambi wala sio majaribu. Ninaamini kabisa kuna changamoto uko nayo saa hii, lakini nikutie moyo kwamba mtangulize Mungu awe namba moja kwenye changamoto ya kwako. Hakuna sababu ya kulia na kunung'unika, maana lilikuja likapita, hata hili litapita tu.
Hakuna sababu ya kulia.
Ninakutoa katika hali yako. Makofi makubwa, makofi makubwa na vigelegele kwa Yesu. Haleluya! Nitegemea saizi hapa na mamilioni mkononi. Yaani jinsi ambavyo hamjajipanga nyinyi watu, jipangeni Jumapili nyinyi watu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapa nitegemea zimerushwa nyingi nyingi sana. Lakini Mungu akubariki sana wewe ambao umeweza kutoa kumpongeza mwimbaji wetu. Neno lake ambalo alipewa na Mungu linasema kwamba usilie. Usilie kwa sababu vitu vyote unavyotegemea ukiona vimeshindwa yupo. Hata Petro alipoona ya kuwa amevua usiku kucha ameshindwa, Yesu akamwambia chukua nyavu katupe tena baharini. Akasema lakini tumehangaika usiku kucha. Inawezekana saizi na wewe unawaza ya kwamba nimehangaika kwa madaktari usiku kucha. Leo nikienda kugusa mkono kwa jina la Yesu, kesi yako inakwenda kuondoka. Leo nikienda kugusa mkono, kesi yako imekwisha. Mapepo yamekwisha, uchawi umekwisha, laana imeondoka katika jina la Yesu, kwa kuwa Bwana ana agano na mimi katika jina la Yesu. Hebu tuabudishe, tuingie katika maombezi kwa jina la Yesu. Barikiwe sana mwimbaji, Bwana akutie nguvu zaidi. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ.
Tutaenda kumwabudu Mungu wakati huu ili Mungu akapate kushuka na kwenda kutugusa.
In the mighty name of Jesus Christ.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya
Nguvu ya Mungu tayari imeshashuka mahali hapa. Tayari malaika watatu wameshuka katikati yetu, tayari kuanza kazi. Moja yuko pale, moja yuko pale, moja yuko pale. Katika jina la Yesu, tayari malaika watatu wako kazini. In the mighty name of Jesus, anza kazi Roho wa Bwana. In the mighty name of Jesus, anza kazi Roho wa Bwana. In the mighty name of Jesus, anza kazi Roho wa Bwana. Oh, Rabo Shanta, naomba wahudumu haraka huko. Naomba wahudumu haraka. Nimeambia malaika wameanza kazi. In the mighty name of Jesus. Riko popo popo ribo shanta. Horia kantarabo shantarabo santarabos. Horia kantarabo sotorobo kuntarabos. Horia bashantarabo santarabos. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus. Horia bashantarabos. Ribo bashantarabo kantarabosa. Rika papa papa tika bashantarabos. Horia bakantarabo santarabosa. Shantarabo katika bashantarabos. Rika bashantarabo koribo shantarabosa. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Huyu nipelekee pale mbele. Ipo kesi. Ipo kesi. Huyu utaniletea kule mbele. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Ripa pa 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 pa. Riba shantarabo kontarabosa. In Jesus Christ. In the mighty name of Jesus. Riba shantarabosa. Riko po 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 ribo shantarabosa. Raba shantarabo kontarabosa. Riko bo shantarabo kontarabosa. Ribo bo shantarabo kontarabosa. Naomba mama aende pale mbele. In the mighty name of Jesus. Kabariki watoto wako kwa jina la Yesu. Kabariki watoto wako. In the mighty name of Jesus. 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 Ripa pa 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 rabo shantarabo kantarabosa. Kwa jina la Yesu. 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 Uwezo wa nguvu za Mungu utawale nafsi kwa jina la Yesu. Mwacha hapa. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kila aina za magonjwa. Oh! Raba santarabosa. Rika basantarabosa. Rika basantarabosa. Jesus Christ. Jesus Christ. In the mighty name. In the mighty name. Hakuna utawala wa giza tena. Hakuna utawala wa magonjwa tena. Navua magonjwa, navua magonjwa, navua magonjwa, navua magonjwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea nuru mpya kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Peleka pale mbele. In the mighty name of Jesus. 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 In the powerful name of Jesus. In the powerful name of Jesus. Shatarabo kontarabos. Shatarabo kontarabos.
Tulize milima inatetemeka kwa nani kama sio wewe?
Shatarabo shatarabosa. Shatarabo shatarabosa. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu mpya kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pelekeni pale mbele. Peleka pale mbele. Peleka pale mbele. In the mighty name of Jesus.
Tulize bahari inakuheshimu nani kama sio
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Oh, in Jesus Christ's name. In the mighty name of Jesus Christ.
Hivi ni nani kama wewe?
In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ.
Ni nani kama wewe?
In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ.
Hivi ni nani kama wewe?
In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus.
Hivi ni nani kama wewe?
Sindikize pale mbele. Sindikize pale mbele. In the mighty name of Jesus Christ.
Kama wewe?
In the mighty name of Jesus. Pole pole.
Ni nani kama wewe?
Pole pole. Lete pale mbele. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Shita tabaka tarabosa.
Hivi ni nani kama wewe?
Wewe Bwana,
Kama wewe?
wewe Bwana, nani kama wewe?
Ni nani kama wewe?
Holy Spirit of God, fill this system, fill this system, fill now in the name of Jesus Christ.
Hey! Anayetisha kama wewe,
Jesus Christ. Jesus Christ.
kama wewe Mungu, ni nani kama wewe?
Jesus Christ. Jesus Christ. Jesus Christ. Jesus Mighty name of Jesus Christ.
Kama wewe ni nani kama wewe Mungu wangu anayeponya kama wewe Mungu, kama wewe Mungu,
Funika macho yako, funika macho yako. Funika macho yako. Shatara makotara bosi. In Jesus Christ. In Jesus Christ. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Mungu wangu
Karibu
unaweza,
Jesus. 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 Naomba utulivu kidogo vyombo. Watu wa Mungu. Watu wa Mungu, naomba utulivu. In the mighty name of Jesus. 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 Nahitaji mtu mmoja wawili waje washike kitambaa hapa. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Hebu mfunike wewe baba, funike nacho. Funike nacho. Jesus Christ. Power against the demons power. Out from the body. All evil spirit. Out, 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 out. Toka uende zako. Toka katika mwili. Roho ya mapooza kwa jina la Yesu. Kila mwili huu kwa jina la Yesu. Toka ndani yake. Toka ndani yake. Toka ndani yake. Toka ndani yake. Hautakwenda kumcontrol tena. Hutaweza kufanya chochote. Naibeba roho ya mauti na kuitundika msalabani kwa jina la Yesu, hata kufa bali ataishi. Naibeba roho ya madhaifu yote naitundika msalabani kwa jina la Yesu, hatakuwa dhaifu hivi, atapokea nguvu na uponyaji mpya tena kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Damu ya Yesu ikanene, damu ya Yesu ikanene. Funua hicho kitambaa, funua hicho kitambaa, funua hicho kitambaa vizuri, funua hicho kitambaa, alafu nionyeshe hivi kitambaa, nionyeshe hivi kitambaa. Jina lako nani? Nani? Naitwa Hatibu. Hatibu, dhoruba imekupata lini? Na? Huu ni mwaka wa pili. Huu ni mwaka wa pili tangu upate shida, si ndio? Right. Sasa nataka nikwambie, mwaka 2022 ndio unasema tatizo limetokea, si ndio? Right. Tatizo hili limeanza mwaka 2020 ila ukulijua. Limeanza 2020 ila wewe ulikuwa hujalijua bado. Mletee kiti anasema. Ukulijua. Sasa limetokea wakati tayari lilikuwa limeshakuwa na muda fulani. Unaweza ukakaa kidogo. Sijui unanielewa vizuri. Na kusudi lako kubwa kabisa. Unanielewa vizuri? Kusudi lako kubwa, funika macho yako. In the mighty name of Jesus Christ. Roho yote ya shetani na uchawi iliyokuwa juu yako haitafanya kazi kuanzia leo kwa jina la Yesu. Na nikitazama hapo maisha yako hapo hapo kwenye hiyo kitambaa, fungua macho yako.
Chini. Toka.
Fungua macho yako. Unaona kitu chochote kwenye kitambaa?
Wachilia na.
Hakuna kitu. Ulianza unaona tu mstari kama vile mstari msalaba. Uone kitu chochote, sio? Lakini kuanzia 2020 ulipigwa matatizo ya uchumi. Uchumi wako ulikuwa una matatizo.
Mamlaka ya Yesu yenye mapepo kuzimu unaleta upanga
Uchumi ulikuwa mgumu sana kabla ya lile. Na hiyo ilikuwa ni mwanzo, ni taarifa. Ulikuwa unapata taarifa. Na hata hili linalotokea lililenga kukufanya uwe na hali ngumu kiuchumi.
tenga na maagano ya kuachia.
Unanielewa vizuri?
Tenga na kuzimu
Sio, unanielewa vizuri? Mkeo yupo hapa. Unaye mke wako hapa? Lakini sio hapa. Yuko nyumbani. Si ndio? Huyo mama ni mvumilivu sana kwako. Huyo mama ni mvumilivu sana kwako. Ingawa mwanzo mnakuwa mnasumbuana sana.
hayo maagano ya mama yake kwa jina la Yesu.
Unaelewa eh? Lakini ni mama mvumilivu sana.
Damu ya Yesu itafuta hayo maagano yaliyofanyika kwa mama yake kwenye uzao.
Mpende sana. Hebu funike kitambaa hiki.
Hizo kamba za maagano katika jina la Yesu uzao kwa mamlaka ya Yesu.
Sasa kwa vile imeanza mwaka wa jana, sijui unanielewa vizuri.
Hicho kitovu kimefunguliwa kikafanyiwa uchafu.
Na mwaka huu umeshafika mwezi wa 12.
Sawa?
Ninatenga kwa jina la Yesu.
Kuanzia mwaka unaokuja, kuanzia mwaka unaokuja, ukiendelea kuhudhuria maombi mfululizo, mwaka huu unaokuja ni mwaka wako wa kuinuka tena, mwaka wako wa kutiwa nguvu tena, ni mwaka wako wa kuimarishwa hata kiuchumi pia, utarudi uchumi tena kwa nguvu.
Natenga kwa jina la Yesu. Nafsi yake, nyota yake, fedha zake, ndoa yake kwa jina la Yesu ikakombolewa. Kwa damu ya Yesu Kristo ikakombolewa. Kwa jina la Yesu naomba rehema kwa ajili ya kila kosa alilofanya mama yake, kosa alilofanya babake, nikadai makosa na uhalali.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, pokea uponyaji huo, pokea neno hilo liingie katika damu ya mwili wako kwa jina la Yesu.
Ninaomba Yesu Kristo damu yake ikaondoe kila uhalali ulioandikwa kwenye vitabu vya kufinyanga, uhalali ulioandikwa kwenye vitabu vya kichawi vya kuzimu.
Hautakuwa hivi tena, hautaendelea kuwa hivi tena, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, in the mighty name of Jesus Christ.
Katika Yesu kila uchafu na unajisi ninatenga kwa Yesu tangu sasa. Ninamfungua kwa damu ya Yesu Kristo. Na ufunguliwe kwa jina la Yesu tangu sasa.
Wewe binti unaitwa nani? Debora. Unaitwa Debora, sio? Unasoma wangapi?
Funguka kwa jina la Yesu.
Watano.
Funguliwa uwe huru kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti tangu sasa.
Kwa nini unafeli?
Kila hizo nguvu za mapepo hazina mamlaka tangu sasa.
Kwa nini unafeli masomo? Mlete kitambaa, mlete kitambaa kidogo.
Ninaamuru ni amri moja.
Mfunike kitambaa hicho.
Popote alipojiwekeza ni muda wa kuondoka na kuviekelea.
Funike kitambaa kisha tumia kidogo.
Malaika wa vita kwa jina la Yesu.
Uweza wa nguvu na utukufu wa Mungu kwa jina la Yesu.
Tengeneza kivuli juu ya mapepo haya.
Kwa jina la Yesu. Ng'oa giza lote lililo ndani yake.
Yesu moja, katika Yesu tatu, katika Yesu tano, sita, saba, kwenda na mchomoke kwa jina la Yesu.
Toa giza lote kwa jina la Yesu Kristo. Toa giza lote kwa jina la Yesu. Funua kitambaa. Funua kitambaa.
Jina la Yesu.
Kwa nini unafeli?
Jesus.
Unakuwa wangapi darasani?
Kazi yako shetani imekwisha. Imekwisha.
Kwa nini unakuwa hivi? Mara lini mara ya mwisho lini ulishawahi kuwa mtu wa tatu?
Na mfungua kwa damu ya Yesu.
Ulishawahi kuwa mtu wa tatu wewe?
Nafungua kila takataka, kila kamba zote na takataka zilizoziharibu.
Sasa
Kila mlivyowekeza kwa sababu yake, ninakata na kuharibu kwa jina la Yesu.
nisikilize vizuri. Ukienda kwenye kuomba mseme hivi, nasikia vizuri,
Mamlaka ya Yesu navua na kuharibu kila takataka. Choma
na ilaaniwe roho ya uzito wa ufahamu iliyokuwa ndani ya Debora wa kwanza.
choma kila takataka. Na miguuka
Wewe unasema Debora, useme na ilaaniwe hiyo roho ya uzito wa kuelewa iliyokuwa ndani ya Debora wa kwanza isiwemo ndani ya jina langu mimi.
kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu naifungua vidole.
Sawa? Na ukatamke tena neno la pili, yalaaniwe magonjwa yote ya kupumbaza akili yasije yakanigusa maisha yangu yote kwa jina la Yesu.
Takataka zote toa kwa jina la Yesu. Fungua nia yake.
Nami natamka neno hilo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Fungua kwa damu ya Yesu.
Mtoto alindwe kwa jina la Yesu Kristo tangu leo. Natamka ulinzi huo juu ya jina lake, lifunikwe na utukufu wa damu ya Yesu Kristo.
Zote hazina mamlaka.
Naua kila laana za jina Debora zilizokuwa za mwanzo, akili na ufahamu ukapate kuumbika upya kwa jina la Yesu.
Kata hiyo
Amke kwenye akili yake au na ufahamu mkubwa. Roho zote za mateso zimekufa, hazitakuwa nafanya nafasi tena.
kata hizo kamba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Njoo kwa huyo mamangu hapa, funike mama.
Ninafungua miguu yake,
Jina lako nani mama? Nani?
fungua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Fidelia. Mfunike, mfunue,
Jina la Yesu. Na hamna mamlaka ndani kwa mamlaka ya jina la Yesu
mgeuzie huko ambako umemfunikia. Kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu Kristo aliye hai.
Funguliwa tangu sasa.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho ya dhoruba
Kwa jina la Yesu tangu sasa.
ambayo inajaribu kutembea ndani ya damu, na itiririshe hiyo roho chafu mpaka chini ya ardhi kwa jina la Yesu. Uzito wote unaojaribu kutembea katika mwili huu, toka kwa jina la Yesu.
Unaona shida ya kukaa bila kuja kanisani.
Toka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Uwezo wa Mungu aliye hai uondoe magonjwa haya, uondoe magonjwa haya, uzima kuingie tena, kurudie tena kwa jina la Yesu.
Unapokuja kanisani
Uwezo wa Mungu ulio ndani yangu kwa jina la Yesu Kristo ukakuumbie sasa uzima mpya.
siku yatakupatia siku mbaya zaidi, na Mungu atashindwa kukutendea mambo.
Usione tena maumivu haya, usione tena uvimbe ukiendelea miguuni kwako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yesu nafungua magoti.
Kuna wewe ni mshirika hapa, una ushirika hapa kanisani, umekuwa unakuja kwenye maombi time za nyuma kidogo ulijihusisha na mambo ya ushirikina.
Watu wanajisema kwenye mguu huko hapo.
Naona ushirikina, naona ushirikina, yaani kana kwamba wewe mwenyewe uko ndani pamoja na wao,
Amen. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
lakini hujijui. Ni kwamba wamegundua una nyota ya kuweza kufanya kazi gizani. Umenielewa vizuri? Lakini ashukuriwe Mungu, wewe si umeshabatizwa.
Unaanza
Kuanzia hapo hiyo kitu iliisha. Ndio maana nimekuuliza huko nyuma ulishawahi, kwa sababu naona historia ya nyuma, sio saizi.
kwa jina la Yesu.
Kwa sababu kama ulishabatizwa, ndio maana inaonekana nyuma ulikuwa unatumikishwa kwenye ushirikina. Kuanzia umebatizwa, kuanzia hapo ulianza kupona mpaka sasa utaendelea kupona. Pokea hilo kwa jina la Yesu na utateseka tena. Bwana Mungu ninayemtumikia atakujia na kukutia nguvu mpya, utapona na kuwa chombo kipya kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Jina lako nani? Nani? Tina. Tina ni yule binti ambaye namfahamu, alikuwa amekaa Mbuyuni. Alright. Umefikia kuwa binti mkubwa, umeshaolewa na kuolewa. Ubarikiwe sana. Unahitaji ni kitu gani Mungu akutendee? Umepitia, lakini miezi yako bado. Ndio mwezi huu. Okay. Sasa kwa jina la Yesu, mtoto ulioko tumboni, sikia neno la Mungu aliye hai. Mwezi wako wa kuzaliwa ni huu wa 12.
Achilia amani yake,
Tumbo likakukatae tarehe zako zitakapofika za mwezi huu wa 12.
achilia
Kwa jina la Yesu usipitishe muda wako.
Yesu mbele za
Kwa jina la Yesu unaitwa nje, unaitwa duniani, uanze maisha mapya. Kwa jina la Yesu jiandae we mtoto kwa ajili ya kuishi katika dunia.
kwa jina ufalme wa wazazi wao
Uchawi wote ule wa kukufungafunga na ufungua kwa jina la Yesu, hautakufunga tena.
ule hautakuwa Yesu, kwa hilo la Mungu
Atajifungua salama na we mtoto utazaliwa salama kwa jina la Yesu aliye hai.
huru zile roho za kwa mamlaka ya Yesu mahali popote
Amen. Akubariki sana mama.
inaleta upanga wa nguvu za Roho Mtakatifu Kristo mahali tunapojificha na kujiwekeza katika jina la Yesu, chinja kwa jina la Yesu kazi zao zote.
In the mighty name of Jesus. Unaitwa nani mtoto? Unaitwa Irene. Huyu mtoto anaugua rohoni sana. Yaani ni mtoto ambaye amejawa hisia za kimungu kuliko kawaida.
Tumbo lake zimefunguliwa kiasi
Lakini maisha ya upinzani. Funike, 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 funike.
kwa kwenye tumbo hili
Kama alivyofunikwa kitambaa hicho cha utukufu, kwa jina la Yesu, utukufu wa Mungu uwe mwingi juu yake.
mamlaka
Utukufu wa Mungu uwe mwingi juu yake. Kila nguvu za giza, chia!
kwa jina
Chia na mvua nguvu hizo za giza kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu aliye hai. In the mighty name of Jesus. Pokea nguvu mpya. Pokea nguvu mpya. Pokea nguvu mpya. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea nguvu mpya. Pokea nguvu mpya. Pokea nguvu mpya. Pokea nguvu mpya. Hebu fungua hicho kitambaa vizuri. Fungua hicho kitambaa vizuri. Huyu mtoto nyuma ya wazazi wake, nyuma, yani ukiacha yeye, nyuma ya wazazi, yani kutoka yeye kwenda nyuma. Kuna mzazi wake hapa? Hayupo. Kuna shida kwa wazazi wake ambayo inampa, yani huyu anampenda Mungu sana. Lakini kwa wazazi wake kuna shida ambayo inampa mzigo huyu binti. Huwa mnamuombea sana kwenye familia yake. Ili yani kila nguvu zilizo kwenye wazazi wake ziishie huko, zisitawale. Ameshabatizwa?
uchafu wote kwa jina
Bado. Safari anakwenda kubatizwa kabla sijaondoka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu atabaki kuteseka mpaka atakapobatizwa. Hiyo hali itamwachia, atabaki yeye peke yake. Kwa sababu bado yuko connected na wazazi, kwa sababu ule uzao, kuzaliwa mara ya pili halisi bado. Sasa bado kuna ile nguvu ya uzao inaendelea kumsumbua. Hayuko huru, anajisikia kuwa mtu fulani, lakini bado amebanwa, ameshikwa na ile nguvu. Kwa jina la Yesu amtenganisha na nguvu hiyo na laana hiyo wazazi. Toka, mwachie mtu huyu, atakuwa huru tangu leo katika jina la Yesu. Jesus. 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 Mshikilie hivyo hivyo. Kuna nguvu za Roho Mtakatifu ndani yake, wala sio mapepo. Nguvu za Roho Mtakatifu nyingi sana. Jesus, Jesus, Jesus. In the mighty name of Jesus. Ni nguvu za Roho Mtakatifu ziko nyingi. Kama inawezekana, mnaweza mkamtafutia mahali mkamweka ili asimchoshe sana huyu.
uchafu
Naomba mtumishi mwingine amsaidie huyu.
na Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai,
Maybe ana nguvu za Mungu nyingi. Sasa mkamweke pale, mkamketishe vizuri pale.
mamlaka
In the mighty name of Jesus Christ. Asante Yesu kwa sababu wewe wako ni mkubwa sana, utendao kazi mahali hapa. Mamlaka yako ni kubwa sana, uwezo wako ni mkuu mno. Kwa jina la Yesu Kristo.
wale wote
Sharabokutarabo santarabos. Rikabo shakirabo kontorobos.
chomoa kwa jina la Yesu, chomoa kwa jina
Unaitwa nani mama? Unaitwa Ignace.
Chomoa kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus Christ. Uliuguliwa na nani? Ni mwanao ndiye anaugua.
Achilie kwa Yesu. Achilia kwa kila alivyolishwa kupitia kila uchafu alioingizwa kupitia ndoto, kila vyakula vya kichawi, vyakula vya mapepo, vyakula vya shetani alivyolishwa na vichomoa katika jina la Yesu.
Mpaka sasa anaugua. Ameshapona. Amefariki. Mwaka huu sio? Ni mwaka jana. Sawa. Achana na hiyo. Nazungumzia mwaka huu.
Chomoa kwa jina la Yesu.
Mwaka jana ulipata matukio ya ghafla ndio huyo unasema.
Chomoa kwa jina la Yesu.
Mwaka huu kuna roho ya kupambana na magonjwa.
Chomoa kwa jina la Yesu. Toa kila takataka zote.
Ni nani anahusika?
Toa katika jina la Yesu. Toa katika jina la Yesu.
Kuna mtu karibu na wewe ambaye anapambana na magonjwa. Ni wewe ama ni mtu mwingine?
Chomoa kwa
Ni mdogo wako. Shida yake ni nini?
tumwa nikakombolewe kwa damu zangu sasa.
Amechanganyikiwa.
Nikombolewe
Nilitaka nikwambie kuna mfumo wa nguvu za giza zinazoonyesha zimeleta ugonjwa kwa mtu aliye karibu na wewe.
damu
Sasa huyo mdogo wako, huo kuchanganyikiwa sio ugonjwa wa kawaida.
zinazopambana kuzuia, iwe ni nguvu
Ni nguvu za giza kabisa, ni uchawi.
za mizimu zinapambana kuzuia.
Na ni wewe usiku.
Chomoa kwa jina la Yesu.
Ni uchawi. Anaitwa nani?
Toesha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Anaitwa?
Kila takataka
Na lengo la hilo kichaa mwaka huu ilikuwa atimke kabisa.
ni kwa uwezo wa nguvu katika jina la Yesu.
Yaani ilikuwa aondoke. Imemwanza lini haya? Mwaka jana au mwaka huu?
Afunguliwe kwa jina la Yesu.
Miaka mingi mpaka sasa.
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Kwa nini mpaka sasa hamjaishughulikia jamani?
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hizo takataka zote ziharibiwe ni kwa moto. Ziharibiwe ni kwa moto. Ni kwa moto wa jina la Yesu. Ninapitisha upanga.
Kuna vichaa wenzake wameponea hapa hapa.
Napitisha upanga.
Kuna kichaa mwingine mwaka jana ameponea hapa kutoka Dar es Salaam.
Choma kwa jina la Yesu.
Ni kwamba huyu alitakiwa familia wangesimama vizuri kumshughulikia kila wakati, akawekewa kambi hapa, hawezi kuendelea kwa kichaa sababu ni uchawi huo.
Choma kwa jina la Yesu. Choma chini ya Yesu. Kata kwa jina la Yesu. Kata.
In the mighty name of Jesus Christ.
Kata kwa jina la Yesu.
Kwa neema Mungu naweka mkono huu na nguvu za Mungu juu yake. Uwezo wa Mungu juu yake hata anapokwenda kukutana na mtu yule ambaye anateseka, ambaye anaugua magonjwa ya kichaa, upako ukapate kumtoka na kumuingia, ukavunje maskani za mashetani ndani ya mama yule, maskani za mashetani ndani ya mwanamke yule, ziangamizwe kwa jina la Yesu Kristo. Uwezo wa Mungu upate kumtoka mama huyu na kuweka mkono kwa jina la Yesu. Uwezo wa ajabu upate kutenda kazi katika jina la Yesu. Umesema jina lako unaitwa ni Agnes. Kwenye uchumi wako naona kuna shida. Unafanya shughuli gani? Uko nyumbani. Kwa nini uko nyumbani tu? Huna cha kufanya? Kwa hiyo unafanya shughuli ndogo ndogo. Lakini nimeona ugumu sana na hali ni ngumu sana. Nimeona hali ni ngumu. Unapaswa uendelee kukaa kwenye fundisho, ufundishwe siri za agano la kufikia kufanikiwa kwa kiwango kikubwa. Utafanikiwa. Nakupa tu taarifa, wakati unaokuja kuna kibali kinakuja, utakubalika. Na katika hiyo fanya mambo yote yanayoweza kukuletea pesa, utafanikiwa. Mwaka unaokuja ni mwaka wako wa kuinuka kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu akutokee na kukutendea mambo makubwa sana. Na ninaona tena uhitaji wa pesa mwezi huu. Tatizo gani linakukabili nahitaji pesa mwezi huu? Nimeona.
Na mashaka.
Ni jambo gani mwezi huu unaona linasumbua na linahitaji pesa?
Chomoka kwa mamlaka ya
Tuliombee, maana nimeliona. Kuna jambo linahitaji pesa kwako, alafu hiyo pesa ukiangalia unaona ngumu sana kuipata. Ni jambo gani? Limeshaonekana hapo. Sasa kama bado hujaliona, nenda kaombe, mwambie Mungu niepushe na hatari ya jambo linalokwenda kutumia pesa mwezi wa 12. Maana hilo jambo limeonekana, limeshaonekana. Kwa hiyo kamwambie Mungu, naliangamia hilo tatizo lisiguse pesa yangu na kuiharibu, utakuwa salama. Na ametanguliza maombi haya kwa jina la Yesu, liangamie na kutoweka jambo hilo linaloweza kuleta matatizo ya pesa. Na ikiwa Mungu una makusudi katika jambo hilo, basi muinulie muujiza, watu wasimame pamoja naye kumwokoa na kutenda jambo hilo katika jina la Yesu, kwa kuwa naliona kwa macho ya rohoni ya kwamba litatokea, lakini lisiwe na madhara.
yote ya mapepo, kila takataka hizo pesa moto
Bwana majeshi mtetee kwa jina la Yesu,
jina la Yesu. Achilia mwili kwa mamlaka ya jina la Yesu.
amen. Huyu anaitwa nani? Mbona naona anatumikishwa na kambi ya kuzimu kwa muda mrefu. Mlete huko.
Yaani yeye pole sana. Yaani huyu binti mlete huko kabisa. Njoo hapa. Anatumikishwa na kambi ya kuzimu. Mimi simjui, ndio mara ya kwanza namuona hapa. Anatumikishwa na kambi ya kuzimu kwa muda mrefu. Bahati mbaya na yeye mwenyewe amepoteza mwelekeo. Yaani ni kwamba hata akielekezwa haamini. Hii ni ndio mara ya kwanza kuja.
Huyu alikuja mara kwanza akafunguliwa hapa.
Ndio.
Akafunguliwa ndo akakaa Jumapili sijui kama tatu nne.
Kwa kawaida ukishatolewa pepo leo ukaacha kuhudhuria, kuendelea kuhudhuria, mapepo yakikupima yakigundua huendelei, huwa yanakuja na nguvu mara saba, imeandikwa kabisa. Yaani ni heri uteseke mpaka ufe na mapepo yako kuliko kwenda kuombewa alafu ukaacha maombi. Ukiacha maombi mara saba yanakuja yale mapepo. Ukiendelea mapepo hayakanyagi tena. Mayaza, una tatizo gani? Mbona unafunguliwa alafu tena unabaki tena huko huko?
Mimi nikijisikia tu uzito wa
Sasa unajua aliyokusababisha uwe na uzito, unawajua? Hebu funike kitambaa, funike kitambaa. Funike kitambaa. In Jesus Christ name. Funua. Sasa nakupa macho ya roho wewe mwenyewe uone. Angalia hapo. Unaona nini?
Wengi.
Uone kitu. Uone kitu. Bibi yako anaitwa nani? Bibi yako anaitwa nani?
Bibi yangu mzaa baba sijui anaitwa nani.
Mzaa mama
Mzaa mama anaitwa Hadija.
anaitwa Alija. Unamfahamu vizuri?
Hapana.
Ehe, sasa unajua hao wanyama ulionao wanatoka kwa bibi yako mmojawapo. Umebeba. Na huenda kwa mama yako alikuwepo. Mama yako anaitwa nani?
Mama yangu anaitwa Amina.
Angalau yeye inaonekana kama alinusurika. Lakini kwa bibi yako yalikuwepo. Sasa inaendelea kutawala kwako. Wewe una ndugu yako?
Ninao
Una ndugu yako wa kike?
na ndugu zangu wa kike.
Wako kama na hayo madudu ulionayo.
Kuna mmoja anayo, kuna mwingine sijawahi kuona.
Sasa hayo ulionayo ni urithi. Hajawahi kukwambia nataka uwe mganga wewe? Au hujawahi kusikia?
Naona naota tu vitu vya ajabu ajabu.
Unaota vitu vya ajabu ajabu kama vipi?
Yaani kuna wakati mwingine naoteshwa kwamba niko na mume wangu ambaye amenioa.
Ehe.
Saa ingine tuko kwenye furaha, lakini nikija nikiamka ugomvi tu kama kawaida.
Ni kwa sababu hayahitaji uwe na mume. Na ukiwa na mume, dalili ambazo unaziona ni hizi: pesa inaleta shida. Pesa inaleta shida. Si unanielewa vizuri? Lakini ukitulia na Mungu, kwa sababu jina lako limebeba muujiza, lakini pia limebeba dhoruba. Ndio maana wamekuchagua, wanataka kukaa na wewe, wakutumikishe, wakutese. Unanisikia vizuri?
Nasikia
Sasa jitenge na bibi yako.
yeye kashafariki tayari.
Sawa, ndio maana nakuachia mizigo wewe. Utajitengaje na bibi yako? Unajitenga na bibi yako kwa kumchagua Yesu kuwa ndio kinga kwenye maisha yako, kwa sababu vinginevyo nakuthibitishia hawatatoka. Watakuwa wanatoka, ukibaki nyumbani wanarudi, wanaambiana yule mtu ametulia, yule mtu sasa hivi haendi tena kule kwenye moto. Unanielewa vizuri? Na maisha yako yamefungwa kwenye hilo eneo kwa sababu nafsi yako ina giza, na giza linasababishwa na hao. Wewe kuna vurugu vurugu nyingi sana kwenye maisha yako, haya tulii.
Nayaona hilo.
Si unaona eh? Sio tu kwenye ndoto, ni kwamba hata yenye maisha yenyewe unaona hayatulii. Lakini kiukweli wewe ni mtu wa nyota ya kufanikiwa vizuri, lakini sasa wajamaa wameshahamia. Kwa nini usitulie na Yesu? Yaani unaona hasara gani kutulia na Yesu, ukawa unaombewa, unaendelea kujifunza imani, baadaye na wewe mwenyewe ujue kuomba, wakija unawapiga mwenyewe, unawateketeza mwenyewe.
Ufurahii hiyo hali
Naifurahia lakini hainipati na wala hainikuti hiyo.
ipi sasa?
Yaani hiyo hali hiyo ya kusema kwamba nahitaji sehemu ambayo yenye amani, yenye furaha, lakini hainikuti hiyo hali.
Upati furaha kwa sababu ya wao hawataki una furaha. Lakini ukimpata Yesu furaha inakuja. Kwa sababu ukimpata Yesu wanakusanyana wanaondoka. Kwa sababu sio mmoja huyo ambao anakusumbua. Sio huyu mmoja. Wametoka kwa bibi yako na wanasumbua nafsi yako, wanahakikisha kwenye ndoa marufuku, kwenye pesa marufuku. Nanielewa? Sio tu kwenye ndoa marufuku na kwenye pesa marufuku, pia mahusiano yako mazuri na watu yasiweze kutulia. Unajua ukiwa na mahusiano mazuri na watu unaweza kumwambia mtu nipatie pesa akakupa. Lakini mahusiano yakiwa mabaya hakuna mtu anakupa pesa, si ndio? Tangu leo chini ya mamlaka ya Kristo Yesu, na wakamata majini wote, mapepo wote kutoka kwa yule bibi, chini kuzimu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, usimtumikishe tena kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana majeshi, na kukabidhi nyara hii, awe mtoto wako, awe mtoto wako, na mtoa katika mikono ya shetani. Majini mmepoteza, upanga wa malaika uinuliwe dhidi yenu, ncha ya upanga iwachome, iwachome, iwachome kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. The mighty name of Jesus. Mwinue. Counseling. Makofi kwa Bwana Yesu. Anachohitajika ni counseling tu sasa. Mwinue. Niseme naye. Umezaliwa peke yako. Mlizaliwa mapacha? Umezaliwa peke yako, si ndio? Mimi pia nilizaliwa peke yangu. Na wakati narudi kwa Mungu nitarudi ikiwa peke yangu. Na wewe pia utarudi peke yako, si ndio? Kwenye hii dunia kama umezaliwa peke yako alafu unaacha watu wakuongoze kwenye maisha ambayo ni ya mateso na bado ukawasikiliza, unaitwa mjinga. Yaani kama mtu anakukataza kwenda mahali ambapo panakupa nafuu, ujue huyo mtu ni mjinga na anataka kufanya na wewe uwe mjinga. Unanielewa vizuri? Yeye mambo yake yanakwenda, yako hayaendi. Unapokwenda mahala ambapo unafunguliwa, anakukataza. Huyo sio mtu mzuri, ni mjinga na anawazia maisha yako uendelee kuteseka. Na nikupe taarifa, baadhi ya watu wanaozuiaga watu wasiende kwenye maombi huwa ni wachawi wao. Wachawi wao kabisa, yani ndio huyo anahusika, yani ana genge la wachawi. Sasa yeye yuko karibu na wewe humjui, unaenda kwa usiende, kumbe yeye na wenzake ndio kampeni, kwa sababu ukienda utawasumbua. Kuanzia leo, acha kukimbia maombi, acha kukaa mbali na neno la imani. Unanisikia? Kwa sababu ni kwa faida yako. Hivi unajua hukutakiwa nani yuko wapi? Sophie yuko wapi? Sophie. Njoo. Labda shuhuda zinaweza zikamsaidia. Huyu hapa alikuwa anaitwa Mishi. Alikuwa anaanguka shuleni. Alikuwa anaanguka, ameaguliwa mpaka yani maganga alikuwa anapishana kwenye hiyo nyumba. Taarifa niliyoipewa ilikuwa anapishana. Aliletwa na ndugu yake mmoja hapa, mama mmoja hivi hapa, yuko hapa. Yule pale ndio alimleta. Yule pale. Tangu alipomleta ni kweli alianguka na mapepo mara ya kwanza kama mara pili, mara pili, mara tatu ikawa basi. Hayakuwepo mapepo. Si ameshajua kwamba amesimama? Si ameshajua huyo ameshikilia? Si ameshajua huyo ameamua? Hayakukanyaga tena. Mpaka anamaliza shule hana mapepo, akawa anaombea na wenzie huko. Wanaoanguka wengine ndio wanaombea yeye. Mpaka leo yuko hivyo. Hakuna pepo litaweza kuanguka tena kwa sababu ndani kajaa Yesu. Unataka uendelee kuteseka na mapepo? Mshike Yesu.
Ukiona hali yoyote inayokuzuia kufika kanisani, ujue pepo limekuja, pambana nalo uso kwa uso. Alafu pili, huyu kwa nini tusichukue namba yake ya simu?
Namba ipo, imechukuliwa namba za wote, wanatumiwa.
Pale ambapo mnaona kwamba imefika, watu kama hawa ni wale wa kuwavuta. Maandiko yanasema umvute, wakati mwingine mtoe katikati ya moto, kwa sababu mapepo yanakuwa pale asubuhi pale anataka kwenda kanisani, ndio yanamwanzia pale. Mtu kama huyu msimwache aje mwenyewe, mnamtumia mtu amfuate huko aliko, ili akitoroka tunajua sio mapepo, ni yeye mwenyewe. Sio kwa sababu unakuwa unajisikia husikii. Usikubali kukosa ibada na kufunguliwa, kwa sababu hautakuja kubadilika maisha, utabaki hivyo hivyo ulivyo. Lakini ukitaka watu waanze kukushangaa umebadilika, simama kwenye maombi. Mungu akubariki sana, takujenga zaidi wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kesho tunaanza mapema zaidi, kwa sababu weekend na watu wengi ambao wako makazini watakuwepo. Tunaanza mapema zaidi, hatuanze muda kama wa leo. Mimi nataka nisimame hapa saa 10 au 10:30 ndio nianze kusimama madhabahuni. Nimechelewa sana saa 10:30, sio saa 11. Natakiwa niwe na saa 1:30 kabla ya saa 12. Bwana Yesu asifiwe. Nimefanya unabii kwa sehemu chache sana. Unabii utafanyika sana kuanzia kesho na kesho kutwa. Bwana Yesu asifiwe. Kutakuwa na bahasha kama kawaida inavyokuja, bahasha za maombi ya maagano, mambo yako muhimu ya mwaka unaokuja. Unataka Mungu mwaka huo usiishe huo umefanikiwa kitu gani? Utaweka maombi yako ya agano kwenye bahasha ambayo utaweka na sadaka yako maalumu ulioinuia. Kama unataka mwaka huo uwe ni mwaka wako wa kufurahia uzima, usiwe mgonjwa, andika, weka hapo, na sisi tutakwenda kufanya maombi ya kuteketeza tatizo lako. Ni sadaka ya kuteketeza, tunateketeza tatizo lako. Kwenye ulimwengu wa roho inaitwa ni sadaka ya kafara ya kiagano. Yaani unajiunganisha na kafara la Kristo kwenye sadaka yako kwa ajili ya jambo ulilokusudia. Bwana asifiwe. Kesho tutatoa bahasha maalum za hiyo sadaka maalum ili mwakani uwe mtu mwingine. Waulizeni wenzenu ambao wamefanya hivyo vitu kipindi cha mwanzo, ili uingie mwaka huo na jambo, na uweke sadaka nzuri. Usiweke sadaka yako ya kututania, itakurudia mwenyewe, itakurudia. Mimi huwezi kuletea sadaka yako kutania, unataka mimi niende eti nishupalie kabisa, nasema Bwana ukatende. Yaani unaenda kunywa juisi ya shilingi 10,000 alafu unakuja unaweka kwenye bahasha shilingi 10,000. Usisubutu, afadhali usitoe kabisa ukateseka na matatizo yako. Hakuna mtu anayetoka kwenye matatizo kirahisi rahisi. Kwa daktari ukienda unatoa gharama kubwa kutibiwa. Ukiambiwa nafasi kama hii unataka ukomeshe magonjwa makali yasiwepo, jipime kwa daktari unatoa kiasi gani? Tolee Mungu kama Mungu, sio unasema unampa yule mtumishi. Kwa sababu mimi nataka niende nikaombe na haya maombi kiagano, kimaagano. Sasa unapoomba na sadaka kimaagano, Roho Mtakatifu kule kule anakataa, anasema huyu muongo, achana naye. Huyu amekutania, achana naye. Ninamaanisha hivi, kama una uwezo mkubwa toa kikubwa. Kama una uwezo mdogo toa kikubwa katika udogo wako. Huduma kama imekuja nyumbani una 50,000, usimtolee Mungu 5,000. Achana na sadaka za namna hiyo, kwa sababu baada ya leo hutaniona tena. Itapita miezi mpaka mwaka kesho mwezi wa 3, wakati huo unateseka na tatizo lako bado. Ni wakati wa kuyazika matatizo yote kiimani, mwaka kesho uingie ukiwa na nguvu mpya. Sema amina, sema amen. Nitakuja na hizo bahasha kesho maalum za agano, na maagano hayo tutafanyia kazi kweli kweli. Tutafanyia kazi kuanzia hapa kabla tujatoka, na kila atakayekuwa na bahasha atapata taarifa za majibu ya mambo anayoyaomba pale kuanzia mwakani, wakati gani ataanza kuona. Yaani wakati wako wa ushindi wa mambo ya hayo. Na nyinyi mnatufuatilia pia. Kama unataka uungane katika sadaka ya maagano, una tatizo hilo, piga simu namba 0715 64 51 50 ili kupitia madhabahu ya Lango la Baraka namba 1 Tanga uwe na wewe ulishiriki hapo na kufunguliwa hapo. Bwana awabariki sana. Tumpige Yesu makofi ya shangwe.